Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omar Mgumba ametoa wito kwa wafanyabiashara wa soko la Ngamiani kulipa fedha ya vizimba ili zisaidie katika kuboresha soko hilo ambalo linahitaji kuboresha miundombinu yake. Akizungumza na wafanyabiashara sokoni hapo, Mgumba amesema kuwa soko la Ngamiani haliwezi kutosha wafanyabiashara wote, kwani hivi sasa idadi ya wafanyabiashara ni wengi, na kusisitiza kuwa wale wote wenye vizimba sokoni hapo walipe pango kwa ajili ya maboresho ya soko hilo. Wakitoa kero zao, mwenyekiti wa soko la Ngamiani na diwani wa kata ya Ngamiani Kati Habibu Mpa amesema kuwa soko hilo ni la muda mrefu tangu mwaka 1951, hivyo wanahitaji soko jipya kwani wafanyabiashara wamekuwa wengi.
Soko limejengwa toka 1951, lina miaka 72 kama alivyosema wenzangu. Wakati ule soko ilikuwa watu si wengi, sasa hivi population ya watu imeongezeka. Kwa hiyo soko linatakiwa lijengwe upya, soko linatakiwa lijengwe la kisasa kama alivyosema mwenzangu. Hata mstahiki yupo, mkurugenzi yupo kwenye vikao, naambia jamani, Tanga ni Ngamiani, hakuna zaidi ya Tanga. Ngamiani ndio Tanga. Fanya vurugu zako zote hapa Tanga, lakini lazima ukanyage Ngamiani. Kwa hiyo Ngamiani ipewe heshima, Ngamiani yatakiwa iwe safi, yani ni kioo cha Tanga.
Kusema kweli, twaomba liboreshwe, kwa sababu kuna hao za kuku, unaona hao za kuku bado wamelipa na hawana vizimba, na ni wengi tu wanalalamika. Ni sehemu mpaka kule nje wauza matunda pia wako nje ya soko, parking pia hakuna. Zamani palikuwa na parking, palikuwa na taxi huku nje. Zamani palikuwa na plani ya Wajerumani, ilikuwa na taxi nje, wanapaki zinasimama, lakini sasa hivi hakuna parking.
Jumla ya wafanyabiashara wote ni 316. Kutokana na wafanyabiashara kuwa wengi, soko hatoshi. Tunaomba mbele yako mkuu wetu wa mkoa, tunaomba sisi hili swala ulipeleke serikali kuu. Soko limechoka mpaka dakika hii lina miaka 72. Tunataka soko la kisasa, kwa sababu Tanga ni Tanga, hapa ndiyo Tanga yenyewe, Ngamiani. Bila Ngamiani sio Tanga.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba alitoa ufafanuzi juu ya kero zinazoikabili soko la Ngamiani, huku akisisitiza kulipa fedha kwa ajili ya vizimba ili kuboreshwa soko hilo.
Kwanza tukubali na kushukuru sana mwenyekiti wa mtaa, umetupa historia nzuri kwamba kulikuwa na parking, leo haipo. Sio kama imetumbukia chini, ila tumeongezeka, tumebadilisha nini matumizi. Kulikuwa na ahadi tununue nyumba ili tupanue soko letu. Hata tufanyeje, Ngamiani haitoweza kutosha kama ilivyotosha wakati huo siku za nyuma, kwa sababu mwaka 1951 lilipojengwa tulikuwa wachache, wahitaji wa soko walikuwa wachache. Leo tumeongezeka na tutaendelea kuongezeka. Ndio maana sisi kama serikali, kila tunavyoboresha mji, kila jiji linavyopanuka na huduma za jamii nazo panuka. Niwaombe soko hili, wale wataopata nafasi ya kuwa hapa ndio wao waendelee kubaki hapa. Wale wafanyabiashara wengine, kwa sababu soko halina uwezo wa kutumeza wote kwa wakati huu, basi tukubali tunapoendelea kupanua sehemu zingine na kujenga na wengine waende sehemu nyingine. Lakini tukisema kwa sababu nimezaliwa Ngamiani lazima nifanyie biashara Ngamiani, hapaweza kutosha hata tufanyeje, kwa sababu tushaongezeka, tuko wengi, kitu ambacho, na hii sio hapa Tanga, hata Dar es Salaam tulikuwa na soko Kariakoo. Wengi wenu hapa, kila mtu alikuwa zamani na biashara anapeleka wapi? Kariakoo. Lakini wengi hapa saa nyingine hata Kariakoo hujafika hata miaka 10. Kwa hiyo ombi langu na wito wangu, wale wote wenye vizimba tulipe pango letu kwa mujibu wa nini? Wa sheria, kwa mujibu wa makubaliano. Kama unaona biashara ni mbaya, unarudisha, sema jiji, chukueni kizimba chenu, siku nikiwa vizuri nitakichukua, ili tumpe mwingine ambaye anaweza kulipa na kutuwezesha kuliboresha soko hili vizuri likafanana na hali halisi ya Ngamiani kama ilivyo, kama alivyosema mwenyekiti na viongozi wengine. Bila kutoa nyinyi pango la kodi, nisije nikawadanganya. Muono huu na hali hii itabaki hivi hivi.
Mwajuma Ernest, Tanga Television.